Channel surfing through the noise and static, lost in reruns, life feels automatic. Every love story seems tragic, too dramatic. But here comes Dave, with his sage advice, fixing hearts like a game show prize. Senior Dave TV, where the broken heal, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be.
Hello, hello our good people. Hope mko salama. Sisi tuko salama. Tunazidi kujikaza kwa kila jambo na kwa kila namna. Hey, leo ni siku ingine ambayo Mungu ametubariki nayo. Na tunafaa tunashukuru. Kwa studio niko na Officer Charles. Mission continues. Na mambo ni magumu. So kuna mambo ambayo amekuja kuzungumza. Nikaona ya kwamba tulianza hii safari pamoja na lazima pia nyinyi mjue. Nikamwomba ruhusa, kaniambia washa kamera nielezee watu. Tushaanza na tunasema lazima tupate Mama Ibrahim. Kupitia nini? Kupitia kwa Mungu. So asante sana, karibuni mahali hapa tuweze kukaribisha nani? Officer Charles. Karibu sana mkubwa.
Thank you.
Thank you. You are very smart. You are very smart.
Asante, asante.
Na ni kama utani connect na nini? Utani connect na designer wako. Ama you are own designer.
Mi ni mtu wa Gikosh.
Gikomba.
Mutumba.
Yes.
Yeah.
Mkubwa.
Mi niko poa. Nashukuru.
Yes.
Nashukuru Mungu kwa hii wakati na hii time ametupa.
Yes.
So kama venye ilikuwa juzi, uliona mambo yenye tulifanya.
Yes.
Tulianza mission.
Hata uchovu haijaisha mbwa.
Yeah,
Huku kwanza unaona huku. Huku nikifanya hivi nasikia. Mimi hizi mission itabidi.
Lakini si ulipumzika jana?
Hata kama nilipumzika, ni kama inafaa ikaliwe ikifanywa hivi.
Nikwambia utafute mtu wa kupiga massage.
Yes sir.
Lakini utazoea.
Ni kweli, lazima ni kazi.
Utazoea. So uliona Monday tulianza mission ya kutafuta Mama Ibrahim. Na kila mtu anaelewa mahali tulikuwa na venye tulianza. Tulipata suspect wa kwanza ambaye Ibrahim alituambia ni kazini yake, na tukapata kuna mambo akonayo, ameficha na hataki kutuambia. So najua nilikwambia vitu zingine usiweke kwa mtandao.
Yes, hiyo ni kazi ya director.
Yeah.
Director anasikia. Director siku hizi ako makini sana. Hapost kama sijui kama amepost hapo, lakini sidhani amepost sababu ulisema akitaka kupost na kuuliza.
Ananiuliza na namwambia vitu zenye anafaa kuweka na zenye hafai kuweka.
Kweli.
So tulienda pale police station yenye ilikuwa karibu na tukaripoti hiyo kesi. Na
Mkubwa, kwa nini ungempeleka kwa police station yenye wewe huko ama yuko hapa karibu? Hata enda ahongane. Sasa uko sure ako ndani?
Sheria inasemanga eneo yenye unaenda kushika mtu lazima kwanza uripoti police station yenye iko karibu.
Hata kama ni polisi.
In either way, hata kama wewe ni nani, lazima kwanza uripoti police station yenye iko karibu ndio upewe ruhusa ya kwenda kushika huyo mtu. Na ukimshika lazima bado umpitishie huko, uripoti na ni wewe ni so hata huyo mtu akikuja kutafutwa, unaenda to the nearest police station, unapata kuna mwenye alimchukua na ako na askari fulani ndiye alienda na yeye. So lazima uripoti.
Huwezi enda uombe ruhusa kwanza, uambie naenda kushika mtu.
Hapana, kuna sheria inasema hivyo. Lazima wewe kwanza uripoti huko kwa hiyo police station yenye iko nearest na kwenye umeenda kushika mtu.
Oh.
So tulienda pale by the way. Na wewe obviously unajua kenye kiliendelea. Let me update.
Uliniambia nisitumie kamera huko.
Yeah. So tulienda pale tukasaidiwa, tukapewa polisi wawili. Juu ule ni mwanamke, tulipewa polisi mmoja.
Mwanamke na mwingine tukapewa mwanaume. Juu huwezi enda kushika mwanamke kama wewe ni mwanaume, si unajua sheria ikubali hivyo.
Hufai kushika mwanamke?
Yeah. So tulienda pale na suspect unajua alishikwa
Eh, alishikwa by the way.
na kalala ndani, hata saizi yako ndani.
Na ametoka kweli? Oh.
Yeah. Na nilikuambia vitu, usiweke vitu zote kwa mtandao. Ndio hii mission ikuwe iende vizuri na iende venye inafaa. Kitu ya kwanza tunataka tukue sana na discipline.
Kweli.
Na kusema discipline ni kusema, unajua nyinyi mnaambiangwa kitu inatokea, inaingilia hapa, inatokea kwa hii masikio ingine. Sometimes mnafanya vitu mkisema ni unga mnatafuta. Tukatai si vibaya, juu lazima mtafute unga. But kwa hii mission mi nataka mkuwe very careful. Unaona, na mkuwe na discipline. Kama nimekuambia kitu fulani, kama we ni we director na uko na kamera, kama we unaona kitu ni sensitive na itatuletea shida, usiimulike.
Anasikia, anasikia.
Kama unajua kuna video umechukua na maybe inaweza leta shida baadaye, usiipost. Kwanza uniulize. Usipost video kama hujaniambia na ni video gani. So mi naweza waomba, tunajua pia nyinyi mnatafuta kenye, naweza waomba please, discipline first. Na najua nikisema discipline unajua kenye namaanisha, eh?
Doing the right thing at the right time.
Yeah. So msijaribu ku mess up for now.
Kweli, kweli, director anajua ako sawa.
Yeah. So I think nilikuwa nimesema, nilikuwa nimeongea na hao maofisa tupatane leo, walete huyo suspect hapa ndio tuweze kumhoji na kila mtu aweze kuelewa kenye kinaendelea. Juu ni vizuri kila mtu aweze kuelewa kenye inaendelea, but hatutakuwa na Ibrahim. Ibrahim for now I think niliona ni vizuri tumpe time.
Ako depressed. Mimi nilimuona ako depressed.
Yeah. Juu
Ako in depression.
na Kenya na go through, tukiwa na yeye mission inaweza kuwa ngumu sana kwetu. So niliona ni poa tumpe at least time. Juu jana juzi uliona venye alitusumbua. Alitusumbua sana.
Eh, sana.
Hata venye hata tulienda huko kuarrest huyo dem, yani alitusumbua mpaka hao polisi wakaniuliza nini mbaya, nikawaambia wafaa kumuelewa.
Unaanza pa kumpiga.
Ni venye unajua mama yako, ukisikia mama yako amepotea, hiyo kitu ikuangi rahisi.
So usianze kuongea kuhusu mambo ya mama.
Na hiyo kitu imemgonga sana by the way. Na wewe unajua kenye Ibrahim amekuwa akipitia, amepitia mateso mingi. So kila mtu unafaa, niliwaambia wanafaa wamuelewe, nikawaelezea kila kitu venye imekuwa ikihappen. Jua jamaa amepitia mateso mingi, then unarudi unapata home zile mambo zina happen. Pia hata kama ni wewe unaweza shikwa na depression. So for now I think tutampea time mpaka atulie. So lakini mission na itasimama.
Sasa mkubwa, nikuulize, huyo msichana venye alipelekwa police station, ni wewe ulikuwa unamfanyia investigation ama uliachia hao polisi wamfanyie investigation? Na are you sure ako bado ndani ama mna communicate na wao?
Tuna communicate na wasi, mmesikia nikisema nilikuwa nimewaambia leo tupatane. Si leo ni on Wednesday. So nilikuwa nimewaambia wamlete.
So atakuja na yeye.
Watakuja na yeye. So tumekuwa tukicommunicate. Unajua hii kesi Mimi nataka ni handle, so au nitawaachia ule kama ataenda kupelekwa. Unajua kuna information yataka mimi anipe mwenyewe ndio niweze kufuata Mama Ibrahim mahali yako, but kesi kumpeleka kotini na nini, au ndio watadeal nayo, mimi sitakuwa pale.
Oh, wewe ni mpelelezi.
Ushanielewa? Mimi kuna ile kitu nataka niambie. Unaona, mimi ni information nataka kwake, but kesi yenyewe iko, kuna polisi mwenye ako nayo.
Iko kwa hiyo police station.
Unaona?
So watakuja na huyo polisi.
Watakuja na yeye ndio mimi nimfanyie investigation nijue na ndio nipate information yenye nataka.
Oh, nimekuelewa.
So kesi yao waachwe wakihandle, so wao ndio watampeleka kotini na nini.
Nimekuelewa.
Juu anafaa kesho wapelekwe kotini.
Kesho yenye Thursday.
Thursday.
Kesho ni Thursday.
Yeah.
Sasa akipelekwa kotini hapo ndo ataenda kujajiwa ama atafungwa ama ataenda kuongea ukweli?
Sasa hiyo mi hiyo sijui, sasa hapo usiniulize zaidi hapo. Juu mimi si judge.
So sasa sijui venye unaipanga mkubwa, sijui kama wataitikia kuja studio. Uliwaambia kuja studio, walisema atakuja.
Ya, niliwaambia. So but I think kuna vitu zingine tutajaribu, nitawaambia venye tutazifanya, tusizifanye zikuje kuharibu hii mission ama ifanye mission tena kuwa ngumu kwetu.
Sawa sawa mkubwa, sisi tuko ready kufuata maagizo yako. Director pia ako ready ku cooperate. Mimi niko ready ku cooperate. Ukiniambia ninyamaze mahali na nyamaza, ukiniambia nisipigane, ukiniambia hata nipotee na potea, mimi nakuwa na mbio.
But hata nashukuru Devi sana. Juu amekuwa akicooperate na sisi vizuri. Hata juzi si uliona alitutumia mapesa ya mafuta.
Tutumia pesa mafuta.
Tukaenda tukanini, so namshukuru juu by the way hajatuachilia.
Lakini ulisikia ile kitu ilimfanyikia?
Tulipoongea na yeye.
Si unaelewa? Alisema tusiseme ama tuambie watu.
Vitu zingine kama unajua ukiambiwa, unajua shida yako ni ukiambiwa na mtu usiseme, wewe unasema ama tuseme.
Sasa hii mission itakuwa ngumu.
Mtu amekwambia usiseme, mbona wewe unataka kuisema?
Unajua mimi najuanga hiyo ndio familia inafaa iambiwe kila kitu.
Hapana, discipline kitu. Ukisikia mtu akisema hataki siri yake ijulikane, na kama unajua wewe hujui kuweka siri,
Unajua shida ni maombi. Unaona maombi? Tunaweza ambia watu tuombe pamoja na hiyo kitu. By the way yuko sawa. Ni vizuri tunaambia watu. It's not okay right now. Lakini mambo itakuwa sawa.
So yeye alikwambia usiseme,
Sijasema kitu yenye siwezi sema.
lakini unataka kuisema.
Mimi nakuanga na siri. Mimi nakuanga na siri.
Haunanga siri wewe?
Ai nani? Siulize usikie.
Si lazima unataka kumuombea. Utaombea aje mtu na uko na siri?
Siri hakuna siri kwa Mungu. Kwa Mungu hiyo si siri. Kumwombea tu nitamwombea.
So by the way, hata nini najitahidi juu mpaka hiyo fare ya watu kukuja mpaka hapa nini ni yeye anashughulika.
Hata alitumia.
Lakini aliniambia mambo ikiwa sawa, by the way atakuwa pamoja na sisi, but nilimwambia tutagoja sana, kama anaweza niruhusu tu nianze mission, yeye anaweza kuja baadaye because hatufai mambo na kazi yangu iko sawa.
Mambo na kazi yako mkubwa.
Si nilienda huko jana, si nilisema naenda huko jana.
Na si Tuesday ndio ulikuwa unafaa kuripoti ama Tuesday ilikuwa nini?
Si jana ndio nilienda huko Tuesday. Nikaenda huko headquarter. Nikapostiwa kwenye nilikuwa napostiwa.
Sio tuambie.
Hapana, hiyo saizi by the way for now, wacha hiyo ikuje surprise.
Usikuwe msiri.
Na by the way hii wiki ni birthday yangu.
Happy birthday to you.
Si leo, sitakwambia hii wiki.
Sijasema sasa si ni in advance.
So maybe mambo inaweza
Happy birthday. Hata girlfriend yako najua hajakuisha in advance. Mimi ni mimi wa kwanza.
girlfriend tena.
Najua lazima kukuwe na hii maneno.
Okay.
Huwezi kuwa timu kubwa lakini sawa tunashukuru.
So najua umenipangia. So unaona nimekwambia. So upange zawadi mapema bana.
Hata si mimi. Ngoja utaona.
Upange zawadi mapema.
Ngoja utaona.
Ati hata si wewe.
Si mimi.
Unajua si kucelebrate Christmas, si kucelebrate New Year.
Kwani ulikuwa umededi?
Alikuwa hiyo siku alikuwa anafanya ng'ombe.
So I think birthday inaweza kuwa
Italipishia zote.
so upange zawadi mapema vizuri.
Ngoja utaona. Mungu mbele, si ndio?
Ndio hivyo.
So wanakuja saa ngapi? Tunawagoja ama tunaenda kupatana nao huko nje ama?
Tutawagoja tu hapa. Then nitaongea nao. Kama ofisa atakubali kuonekana kwa kamera ni sawa. Tulikuwa tumeongea naye akaniambia ataona hiyo maneno.
So nilimwambia jina ya channel, nilimwambia ni kitu tunaweza post but ni baadaye, but kama inaweza mletea shida, nikamwambia ni sawa, yeye akiniletea suspect tutaingia naye, yeye anaweza nigoja, lakini kama atakubali kuonekana kwa kamera, it's okay.
Sawa sawa. Tungoje kwa hivyo. Hata ni kama niye huyo.
So I think
Ama si
Kuna namba nilete ya Apple.
Eh?
Namba ya Apple.
Kuja.
Namba ya Apple.
Namba ya hapo ni nani?
Apple. Mama yangu.
Mama yako? Unaishi wapi?
nani huyo?
Hapo kwa ghorofa iko hapa juu.
Afisa, ni kama hapa kuna katoto kamepotea njia.
Sasa kwenye hakuna mtu?
Kwa peke yangu, peke yangu na mimi.
Uko peke yako?
Na sister yako amesema sister yake na yeye.
Kumefungwa?
Ako wapi sister yako?
Niko nyumba.
Ni
Mkubwa ni mkubwa wako kuliko?
Na grade 4.
hebu muite mwambie kuja.
Akoko
Director, nani yuko huko? Nani? Kuja uone na huyu mtoto.
Ati sister yako ako grade?
4.
Na wewe uko grade?
Pepe 2.
Kwa pipichu. Hebu enda na huyu mtoto huko uangalie shida ni gani.
Enda sister yako.
Unaitwa nani?
Sister yako wa grade 4 anaweza kuwa ajui namba ya mama yake.
Hebu enda uangalie, maybe ni simu hawana. Umebeba simu?
Ah, nimebeba.
Sawa.
Kama ni simu utampigia. Sawa mama. Mungu anajuanga hapa kwa senior kuna kuwekwa. Unaona huyo mtoto ameelekezwa mpaka hapa mkubwa. Unaona huyo mtoto ameelekezwa mpaka hapa. Mbona hajaenda hii milango ingine amepita hiyo milango yote?
Unajua mahali kuna Mungu pia watoto wanapenda sana, so unapata
Ni kweli. Hata Biblia yenyewe inasema lazima ukuwe na moyo kama wa mtoto sababu uweze kuinherit ufalme wa mbinguni.
ni kweli. Yeah.
Unajua mtoto wa nthi, mtoto unamchapa dakika 2 anakuita mama, daddy ama mama.
Ni kweli.
Mtu mzima ukimpiga ngumi hivi, hiyo ni grudge. Hiyo ni grudge miaka 2.
No. So by the way, tulikuwa tumefika wapi?
Nao katoto kametudistract.
Lakini ni sawa.
Tulikuwa tunasema ofisa anakuja na huyo nini? Huyo madam.
Wakikuja naye, so kama atakubali.
Sasa anapelekwa kesho kotini. Nani complainant? Nani complainant wa kesi mwenyewe? Si lazima kukuwa na mtu mwenye aliandikisha kesi. Ni wewe ama ni Ibrahim?
So unajua Ibrahim ako, so hiyo wacha tuache kuweka. Unajua nakwambia vitu zingine si lazima tuweke on camera.
Wanaweza jua complainant ni nani by the way.
So hao wenyewe ndio wanadeal na hiyo kesi huko. So mi ya muhimu yenye mi nataka, si huyo ashashikwa na ni suspect wa kwanza. So wenyewe ndio wanafaa kumpeleka wapi?
Kotini.
Kotini. Juu niliwachia hiyo kesi. Mimi kenye nafaa nisaidie nayo ni atupee ripoti na tujue information ya mahali wale walimpeleka.
Tujue information. Ni kweli.
Hiyo tu. So hiyo ingine au wenyewe watadeal nayo.
Kweli, kweli kabisa.
Yeah.
Ofisa huyo mwenye ofisa huyo ofisa yenye umesema amefanya nini, huyo mwenye ako na hiyo kesi. Unajua nyinyi ofisa najua kuna venye labda mnajuananga hivi, yako aje, wewe unaona aje? Unajua tena tunaweza kuwa kwa kesi na ofisa mwenye baadaye atakuja tugeuke.
Unajua usiseme ati ofisa anajua venye tunakuanga aje. Kulala kwa kikombe ndio kitu inafanya tukue hivyo ama? Unajua siku hizi mnasema tunalala kwa kikombe, mara sijui tunalala, sijui nyumba zetu zinakaa aje.
Bora mtu alale man.
Man, eh? So sisi by the way, unajua kosa likikufanyikia once, si kusema kila mtu ako hivyo. Unaona? Na we hata we uliona venye hao ofisa tuliongea nao wakatuambia hiyo ni kitu wamekuwa wakisikia, but wako wanadhania ni kitu iko serious hivyo.
Watu hata akishtuka.
Unaona? Wako wanadhania ni kitu, yani unajua kama mtu kaa nini kesi jakuwa na uzito, mtu aende pale aripoti ikuwe na uzito fulani, So hawezi kuwa wameichukulia na nini, but venye nilienda nikawaelezea na nini, wakaona yenyewe hiyo kitu iko na uzito, hiyo kesi iko na uzito fulani.
Kitu nilishtuka ni ati hiyo kesi ishairipotiwa. Nani alikuwa ameripoti hiyo kesi? Kama Ibrahim alisema si yeye alikuwa ameripoti, si ndio? Wajua pia tunafaa tuambiwe nani aliripoti hiyo kesi, sababu mimi inanitatanisha sana. Sababu tuliambiwa, mimi nisikie huyo mkubwa ama mimi nisikie vibaya, nisikia akisema hiyo kesi alisikia na ishairipotiwa. Lakini ati haikuwa na concrete evidence. Sasa ndio umekuja na ya concrete evidence wewe mwenyewe.
So yeye mwenyewe au wenyewe watatuelezea. Jo mimi wajua mimi sikuwa hapo.
Kweli.
Siwezi jua ni nani aliripoti.
Au hujafanya investigation?
Kenye mimi najua wale after venye huyo msichana alituambia huyo nini amepotea, yeye wakwenda kuandikisha nini statement. Unaona? Na walikuwa wanafaa kwenda kuandikisha. So I think
tuwagoje.
Yeah.
Ama utampigia simu labda usikie, labda hata ako nini.
Tuwagoje, tuwagoje wakuje.
Ulimtumia location?
Channel surfing through the noise and static, lost in reruns, life feels automatic. Every love story seems tragic, too dramatic. But here comes Dave, with his sage advice, fixing hearts like a game show prize. Senior Dave TV, with a broken heel, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be.